Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Lamiyati Sheikh al-Islam ambayo tumesoma juzi masaili yake aliposema: ya saili an madhhabi wa aqidati rizqa alhuda man lilhidaya yasalu isma kalama muhaqiqi fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddal. Tukasema hubu sahaba kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha tawassalu wa likullihim qadrun ala wa fadail lakinnama sidiku minhum afdal. Tumesoma hayo. Wa inna min alajabi alajaib an tadaa rawafidh alislam thumma ta'ana fi Abi Bakari wassahaba. Hii ni katika maajabu makubwa, lakini leo tunasoma sharhi yake. Maana hii ni Taisir Shuruh, tulisoma maneno mwenyewe aliyoyatunga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika lamia yake hayo, hiyo risala yake aliyotuma hapo. Tunasoma sharhi yake ambayo amesherehesha, anasema asharh, anasema suila Sheikh al-Islam an aqidatihi, aliulizwa Sheikh al-Islam kuhusu aqida yake. Faathna ala saili, basi akamsifu mwenye kuuliza. Na akasema ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidaya yasal. Na akasema akamsifu, basi faathna ala saili wadaa lahu bi an yarzuqahu Allahu alhidaya, na akamwombea dua yeye kwamba Allah amruzuku hidaya, yani uongofu, ampe uongofu. Na akasema waruziqa lilhidaya, ruziqa alhuda man lilhidaya yasal, aruzukiwe uongofu kwa yule ambaye anauliza kwa sababu ya kutaka uongofu, sio anauliza kufanya istizai au shere au nini, la, au jokes, sijui anasema wenyewe, hii sifahamu maana yake nini, lakini yeye yes, lilhidaya yasal, kwa sababu ya kutaka uongofu na anauliza ili apate kujua, ili uongofu umfikie. Kwa hiyo shekhe fadaa lahu, basi akamwombea bi an yarzuqahu Allahu alhidaya, kwamba Allah ampe amruzuku uongofu. In kana muraduhu, ikiwa makusudio yake, yani muradi wake, makusudio yake, mina suali, kutokana na ile swali, istifada, kutaka kupata faida, na anauliza apate faida, wa maarifati alhaqi, na kujua haki, basi akamwombea Allah amruzuku uongofu, kama kauliza kwa sababu hiyo. Waduau lisaili, na kumwombea dua mwenye kuuliza, yani kule kitendo chake cha shekhe kumwombea dua mwenye kuuliza, hii ni dalalatun ala rahmatin wa hubbi alkhairi lahu, ni dalili ya kumuonea huruma yule mwenye kuuliza na kumpendelea kheri yeye yule anayeuliza. Ni dalili hii kwamba shekhe kumwombea kwa dua kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huyu mwenye kumuuliza kuhusu akida yake na madhhabi yake, kama anataka uongofu kauliza kwa vile, basi kamuonea huruma yeye na akamwombea dua kama Allah amruzuku uongofu, madamu kuuliza kwake yeye anakusudia kutaka uongofu na kutaka kujua uongofu, basi Allah ampe uruzuku. Kwa hiyo inaonyesha kwamba akamuonea huruma na anampendelea kwamba apate kheri. Ni alama hii ya shekhe kwamba kumwombea kwake dua ni dalili kwamba yeye anampendelea khairi na anampendelea kheri na vile vile anamuonea huruma kwamba asije akaenda siko njia ikawa sio ya sawa sawa. Kauluhu, na kauli yake aliyosema isma kalama muhaqqiq fi qawlihi. Yani pale aliposema sikiliza maneno ya muhaqiqi katika kauli yake, li'annahu ma'khudhu min alhaqi, hili kalam tamko limechukuliwa katika haki, min alkitabi wa sunna, yani kutoka katika Qur'an na sunna, yani maneno yake yamechukuliwa kutoka katika haki, nayo ni Qur'an na sunna. Kwa hiyo sikiliza maneno ya muhaqiqi, huyu mtu mwenye kuhakiki maneno yake, maana yake ana hakiki kwa sababu yamechukuliwa kutoka katika Qur'an na sunna. Na kauluhu aliposema la yanthani anhu wala yatabaddal, ay la yarji'u anhu, maana yake harudi yeye akarudi akayaacha maneno aliyosema, Wala yastabdiluhu bighairihi, na wala hayabadilishi kwa jambo jingine lolote, akasema vingine. Wa hadhihi thamaratu alqawlu alhaq, na haya anasema ndiyo matunda ya kauli ya haki, anna sahibahu, kwamba yule mwenye kusema haki, la yatalawanu wala yatabaddal, yani habadiliki badiliki wala habadiliki wala hatalawanu, maana yake haendi hivi mara akarudi hivi, mara kaja rangi hii mara kaja rangi hii, mara akana msimamo huu mara akarudi msimamo huu, hawi hivyo mwenye kusema haki. Kwamba mtu mwenye kuisema haki la yatalawanu wala yatabaddal, basi hawi yeye leo kaja na rangi hii kesho rangi hii, wala habadiliki, akasema akawa na msimamo aina nyingine. Leo akawa msimamo huu, jambo hili leo akalisema hili leo. Talawunu maana yake leo unasema jambo hili halifai, kesho unaamka jambo hili unasema hili linafaa. Leo unasema jambo hili linafaa, kesho unaamka hili halifai. Hii ni talawun, haitakiwi katika dini, ni jambo baya, jambo madhumumu, halitakiwi katika Uislamu. Ama anasema ama sahibu albatil, ama mtu anayezungumza batili, fahuwa mutanaqidhun muttaribun, basi yeye huyo anakuwa mutanaqidh, siku zote anakuwa mtu mutanaqidh muttaribu, mtu anakuwa ambaye anasongeka songeka, hawi na uhakika jambo lake, mara anasongeka, mara anakuja anasema hivi, mara anabadilika, anasema maneno haya, anakuwa hivi muttarib, anakuwa mtu ambaye anasongeka, hawi na msimamo mmoja mmoja wa kusimama, kwa sababu atakuwa na msimamo sasa hivi ni huu, baadaye kesho atabadilika, atasema hili, kesho hili atalisema hivi. Huyu ni mtu wa batili, anasema batili. Mtu wa haki msimamo wake uko pale pale, habadiliki, hawi na nyingine. Anasema Mtume Allah tabaraka taala, bal hum fi shakkin yalabun, isipokuwa hawa watu wa batili wao wapo katika shaka, wanacheza tu, wanafanya mchezo basi. Surati Dukhani aya 9 hiyo. Pia akasema Allah kuhusu wanafiki, akasema mudhabdhabina baina dhalika, yani wanayumba yumba tu kati ya hapo, mara huko hawapo huko hawapo, wapo katikati. Ndio watu wa batili wanavyokuwa hivi. Surati Nisa aya 143. Hii ndio hali ambayo hii ni sharhi ya maelezo haya aliyosema hapa shekhe kwamba ya saili an madhhabi wa aqidati rizqa alhuda liman man lilhidaya yasalu isma kalama muhaqqiqi fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddal. Sharhi yake hii ndio tunaisoma leo hapa, kama alivyosema shekhe kwamba Sheikhul Islam hapo aliuliza akida yake, fa athna ala sail wadaa lahu bi an yarzuqahu Allahu alhidaya, ikiwa muradi wake ni kwa kuuliza kwake istifada wa maarifati alhaq, kutaka kupata faida na kuijua haki. Kwa hiyo tumeona jinsi alivyokuwa Sheikhul Islam katika hii risala yake lamia yake hii, jinsi maneno aliyosema kwamba aliuliza, wewe anamwambia yeye mwenye kuuliza kuhusu madhehebu yangu na akida yangu, Allah akupe riski, Allah amruzuku uongofu kwa mtu ambaye anauliza kwa kutaka uongofu, kutaka kufahamu haki. Inshallah tutakuja kusoma sharhi inayofuata katika maneno aliyosema hubbu sahaba kulluhum li madhhabu wa mawaddatu qurba biha tawassal. Nitakuja kusoma sharhi yake inshallah katika darsa ifuatayo biidhnillah tabaraka wa taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.